Habari yako mdau wa kipindi chetu pendwa cha Fix You with Kamrin. Majina yangu mimi naitwa Irene Kamugisha na leo tuko hapa tena mezani kwa ajili ya mada kubwa sana. Unajua, unapokuja kuzungumzia masuala ya fedha lazima pia nimejitahidi kufanania kama vile nina hela ili mada iliyopo mezani iweze kufanania na uhalisia. Lakini cha kushangaza, mtu mwenyewe mwenye pesa ukimuona, yani hafananii kama ana pesa. Hii pia ni changamoto ambayo tunakutana nayo kwenye jamii kwamba watu wengi wanajitahidi sana kuonekana kama wana pesa, lakini kumbe katika kujitahidi huko ndiko anakokimbilia umaskini wake. Kwa hiyo mimi nimejitahidi kuonekana kama nina pesa siku ya leo. Lakini mwalimu atakuja kutufundisha mengi zaidi. Nipo na Abbas Adam Kimvuli, yeye ni mwekezaji hasa katika hisa, soko la hisa, lakini pia ni mfanyabiashara mkubwa hapa Tanzania. Tunasema tuamini kile ambacho kinatakiwa kionekane. Kwa hiyo mimi naamini ni mfanyabiashara mkubwa sana. Yuko hapa kutufunza nini? Abbas yuko hapa kutufundisha habari ya uwekezaji katika hisa. Na kwa nini yeye? Kwa sababu namfahamu Abbas, tumekutana katika michakato ya kutafuta maarifa kwenye jukwaa la Let's Talk Finance, na nikakutana naye nikapenda kasi yake katika uwekezaji. Yeye ni mwekezaji katika hisa, nina uhakika na hilo. Lakini nachopenda kwake ni kwamba ni mtendaji mzuri, lakini pia ni mwalimu mzuri. Kwa hiyo Abbas yuko hapa kutufundisha mambo yatokanayo na uwekezaji katika hisa. Kwa utapata kujifunza mengi ambayo Abbas anayafanya yeye binafsi, lakini pia ambayo anayafundisha kwa ujumla kwenye swala zima la hisa. Kwa hiyo nakukaribisha katika episodi hii. Kama ulikuwa unataka kuondoka usiondoke, mwambie na rafiki yako wakati wa kuwa tajiri umefika. Unajua utajiri unaanza kwa maarifa sahihi na taarifa sahihi, alafu baadaye ndo unatenda sasa kuelekea kile ambacho unataka kukiona. Kwa hiyo kaa hapo hapo usibanduke. Ndo kwanza tunaanza. Karibu sana Abbas.
Asante sana.
Ya, nimekutambulisha hivyo, labda kuna kingine ungependa kuongezea?
Utambulisho umeumaliza vizuri. Hakuna cha ziada kwenye utambulisho.
Okay, fine.
Yes.
Basi tuende moja kwa moja katika kile kilichotuleta hapa.
Ndio.
Mara nyingi watu hatuna uelewa wa ili soko la mitaji na fedha.
Ndio.
Na watu wengi wakisikia soko la mitaji na fedha basi wanadhani ni soko kwa ajili ya wahasibu, watu waliosoma statistics, yani watu fulani wanaodeal na namba, watu wa benki, yani watu wa aina hiyo.
Sawa sawa. Sawa sawa. Mm.
Kwa labda utuondoe hofu kwanza.
Mm.
Maana mtu alivyosikia soko la mitaji na fedha akasema, ah bana, hata kipindi chenyewe siangali. Maana mambo hayanihusu.
Okay.
Kwa sasa wewe unatuambiaje watu ambaye mimi labda ni mwanasheria, mimi ni mfanyabiashara tu wa mtaani, mimi ni mtu ambaye sijui mimi mambo ya masoko ya mitaji na fedha.
Mm. Mm. Sawa sawa.
Nafanyaje sasa kuanza uwekezaji katika hiyo? Natakiwa nielewe nini?
Sawa. Cha kwanza, ili soko ni kwa ajili ya kila mtu, sio kwa ajili ya wahasibu. Wengine wanajua ni kwa ajili ya watu matajiri wenye mahela mengi, lakini ni kwa kila mtu linamfaa. Mfano, mimi binafsi sio mhasibu, sio labda nimesomea mambo ya fedha, lakini ni mtu tu ambaye nimesomea IT chuo, lakini nawekeza katika soko la hisa. Na kuanza ni very simple. Unachotakiwa kwa mfano kama kwenye hisa, unatakiwa kuwa na kuanza na kununua hisa 10 tu ya kampuni ambayo unataka kuwekeza. Na kuna kampuni ambazo bei yake unakuta ni shilingi 100, shilingi 140. Kwa hiyo hisa 10 tunazungumzia 1400, 1500, labda shilingi 2000 ukijumlisha na gharama za dalali. Kwa hiyo ni kitu ambacho mtu yoyote anaweza akakianza. Kikubwa ni kuweza kupata taarifa sahihi na maarifa sahihi, hasa huku kwenye uwekezaji katika hisa. Kwenye vipande hakuna shida kwa sababu ni hela unampa fund manager, yeye anaenda kuwekeza kwa niaba yako. Lakini kwenye hisa ni muhimu mtu aweze kupata elimu na taarifa sahihi.
Ndio maana tuko hapa ili uweze kutuambia kwanza hisa ni nini. Unapozungumzia hisa, hisa ni nini?
Sawa sawa. Kwa lugha nyepesi kabisa, hisa inawakilisha sehemu yako ya umiliki katika kampuni. Kwa hiyo unaponunua hisa, unanunua umiliki katika kampuni.
Kwa hiyo hisa pia inamiliki, inawasilisha nguvu yako katika kampuni. Unapokuwa na hisa nyingi, maana yake unakuwa na nguvu nyingi katika maamuzi ya kampuni. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi kabisa ndio hivyo, inawasilisha umiliki wako katika kampuni ambayo unataka kununua. Yes.
Kwa maana ya kwamba kwa mfano nataka kununua hisa ya kampuni ya Kamurini, maana yake nikinunua hisa 10 mimi nahesabika kama mmoja wa wamiliki.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo taarifa zote za ile kampuni nitazipata.
Yes, unaponunua hisa hata kama ni hisa 10 unahesabika kama ni mmiliki. Kwa mfano kama kampuni ina hisa milioni 1 na wewe ukanunua hisa 1,000, maanake that is 1% kama hesabu zangu nimeziweka vizuri. Kwa maanake unamiliki 1% ya ile kampuni. Kwa inapotokea kampuni imepata faida, maanake utapata faida 1%. Na inapotokea pia kampuni imepata hasara, na wewe utapata hasara 1%. Kwa hiyo tukumbuke sio tu faida ambayo unanufaika nayo, pia ni hasara.
Na hasara.
Kwa hiyo wewe ni mmiliki. Kwa mfano kama Kamugisha hapa amefungua kampuni yake na akataka for instance labda unataka kuexpand biashara yako, unaweza ukaamua kuuza sehemu ya kampuni yako kwa watu. Kwa hiyo watu wanaponunua, maana yake na wao wanakuwa ni sehemu ya ile kampuni. Kwa watapata faida kama kampuni itatengeneza faida, lakini pia watapata hasara kama kampuni itatengeneza hasara.
Hasara.
Kwa sababu watu wengi sana wanakuwa na uelewa, naweza nikasema sio sahihi. Unakuta mtu amenunua hisa za kampuni, labda na ile kampuni haifanyi vizuri sokoni. Utasikia, hii kampuni kwani hawawezi wakanunua nikawauzia zile hisa? Hapana, huwezi ukawauzia kwa sababu wewe umenunua, manake umenunua umiliki. Kwa hiyo ndo tunapokuja pale ni lazima uweze kujua kampuni nzuri ya kununua, kwa sababu unanunua hasara na unanunua faida yake.
Faida.
Kwa hiyo ni lazima ujue hii kampuni inayotaka kununua utendaji wake uko vipi. Ndio pale sana inapokuja swala la kuweza kutafuta maarifa na taarifa sahihi kabla ya kununua hisa. Yes.
Sawa sawa. Yaani tukiongelea hisa inaonekana kama kitu kigumu sana, very complicated. Kwa sababu kwa maana hiyo, kwa mfano mimi nataka labda ninunue hisa ya kampuni fulani, nimekusikia au nimekusoma kwenye mitandao ya kijamii, nikataka kununua hisa.
Mm. Mm. Ndio. Mm. Mm. Mm.
Sasa nitajuaje mimi hii hisa nzuri na hii nzuri, hii mbaya, hii hainifai?
Sawa. Sio kitu complicated sana as long as kwa mtu ambaye anajua kusoma na kuandika, anajua kujumlisha na kutoa, sio ni kitu kigumu sana. Lakini pia kuna watu ambao wataalamu ambao wanatoa ushauri kabla ya kununua hisa. Kwa mfano kuna mabroka, madalali wa soko la hisa, kwa sababu huwezi kununua hisa bila kupitia kwa dalali wa soko la hisa. Kwa ukienda kwa dalali na ukamwambia malengo yako, mimi nataka ninunue hisa kwa sababu hii na hii, atakushauri ni kampuni gani ambayo inaweza ikafanya vizuri. Lakini pia ni muhimu mtu kujifunza. Mimi nilijifunza kwa sababu nilivyotaka kuwekeza kiasi kingi kwenye soko la hisa ilinibidi nijifunze. Kama nilivyosema, mimi sina background, labda nimesoma uhasibu au nimesoma sijui uchumi, lakini nimeweza kujifunza na nimeanza 2021 na mpaka sasa hivi nipo nimeweza kuelewa na bado naendelea, niko kwenye safari ya kujifunza. Kwa hiyo sio vitu vigumu sana kwa mtu ambaye anataka kujifunza. Yes.
Kuna watu hawaelewi faida ya hisa inapatikana vipi. Kwa mfano mi kuna mtu nimewahi kuongea naye, bwana wekeza kwenye hisa na nini na nini, akasema mi huko bwana hela yangu mpaka miaka ipite ndo niione.
Mm. Mm. Mm.
Yaani anaona kama anachelewa kupata, anaona kama atachelewa kupata faida.
Sawa. Cha kwanza ambacho watu wanatakiwa kujua kwamba hisa ni uwekezaji, na uwekezaji wowote unahitaji uvumilivu, kwa sababu hii tunasema ni passive income, ni pato tulivu, ni pato ambalo halikuhitaji wewe ufanye kazi ya ziada ili uweze kupata kipato. Biashara zetu zinaweza zikawa zinatupa return kubwa ni kwa sababu tuko active, tuko pale tunafanya zile biashara. Lakini hisa maana yake wewe umenunua umiliki, alafu watu wengine wanafanya kazi kwa niaba yako. Wewe umekaa tu nyumbani, Mwisho wa mwaka kama kampuni imetengeneza faida unaweza ukapata gawio. Kwa hiyo tukirudi katika swali lako, ni faida gani unazipata katika umiliki wa hisa? Cha kwanza faida unayopata ni tunaita ongezeko la mtaji, capital gain, kwamba mimi nilinunua kitu shilingi 100, lakini baada ya muda fulani mtaji umeongezeka kwenda paka shilingi fulani, imepanda. Kwa hiyo tuchukulie mfano katika soko la hisa kuna kampuni nyingi, sitaitaja jina, lakini kuna benki moja ambayo iko sokoni na ni benki kubwa. Ilianza mwaka 1996 kwa hisa moja kuuzwa shilingi 10,000 kwa kila hisa. Sasa hivi kila hisa moja iliyonunuliwa wakati ule zimekuwa ni sawasawa na hisa 7,200. Sawa. Imekuwaje 7,200? Kuna kitu tunaita share split na kuna vitu vinaitwa share bonus.
Hapo sasa unatudadavulia sisi wa
Sawa. Okay, tunaposema share split maana yake ni kwamba kampuni inafika kipindi bei yake inakuwa kubwa kiasi kwamba inakuwa ni ngumu watu kuweza kuinunua. Kwa mfano tumesema sheria au utaratibu unatakiwa kununua hisa 10. Sasa unakuta kwa mfano kuna hisa sokoni inauzwa shilingi 17,000 kwa kila hisa moja.
Moja.
Kwa hiyo hisa 10 maana yake ni 170,000. Na soko la hisa lipo katika kumilikisha wananchi. Kwa hiyo wananchi waweze kumiliki zile kampuni. Na sasa 170,000 inaweza ikawa ni changamoto kwa baadhi ya wananchi. Kwa hiyo kampuni inaamua kwamba kila hisa moja wanaivunja vipande vipande. Kwa hiyo kwa mfano hisa moja tunaweza tukasema kila hisa moja tunaivunja inakuwa ni vipande 100. Kwa hiyo ile hisa iliyokuwa inauzwa 17,000 itashuka, kila hisa moja itauzwa shilingi 170. Hiyo ndio maana ya share split.
Okay.
Sawa. Tukija bonus share, maana yake ni kwamba kampuni imetengeneza faida. Kile inapotengeneza faida, inatoa sehemu ya faida, inaweza ikalipa kama gawio, inayobaki wanaweka kama akiba. Tunaita retained earnings, mapato yale yamelimbikizwa. Sasa wakilimbikiza kwa muda mrefu, kampuni unaweza ukakuta malimbikizo yale yamefika fedha nyingi sana. Kampuni inaamua kwamba zile fedha badala ya kutoa kama cash kwa wanahisa, tunazitoa kama hisa. Kwa unaongezewa hisa bila wewe kutoa hela nyingine yoyote. Kwa hiyo hiyo ndio inaitwa bonus share. Kwa sasa katika huo mchakato kuanzia hapo mwaka 1996 mpaka sasa hivi tunavyoongea, zimefanyika share split na bonus share kadhaa, imesababisha kila hisa moja imekuwa shilingi, kila hisa moja imekuwa hisa 7,200. Umeelewa? Kwa hiyo wewe ulinunua hisa moja, lakini sasa hivi unakuwa na hisa 7,200.
200.
Hisa moja ulinunua shilingi 10,000. Sasa hivi hiyo kampuni hisa moja ni shilingi 710. Sasa piga mahesabu, 7,200 mara 710 ni shilingi ngapi?
Hapo kwa akili ya haraka haraka.
Ya haraka haraka ni zaidi ya milioni 4,900,000 au milioni 5, si ndio? Kwa hiyo wewe uliwekeza shilingi 10,000, sasa hivi imekuwa na thamani ya shilingi milioni 5. Sasa mtu aliyewekeza 100,000 maana yake ni milioni 50, si ndio?
Sawa. Sawa sawa. Swala langu mimi sasa ni muda gani mpaka inafika hiyo milioni 5 au milioni 4?
Ndio.
Yaani
Ndo tunasema ni long term investment. Kama vile ambavyo tuna kwenye watu wengi tuko exposed na uwekezaji wa viwanja wa ardhi. Ukikaa na wazee watakwambia hichi kiwanja nikinunua mwaka 89 100,000, sasa hivi ni milioni 300. Kwa hiyo ina take muda mrefu, lakini faida ya kwanza ndio hiyo capital gain. Lakini faida ya pili unakuwa unapata gawio kila ambapo kampuni inapotengeneza faida, unakuwa unapata gawio.
Faida. Gawio. Kwa hiyo hili gawio linatoka kila baada ya muda gani?
Gawio mara nyingi linatoka mara moja au mara mbili kwa mwaka. Kwa kama ni mara mbili kwa mwaka manake kila baada ya miezi 6. Kama ni mara moja kwa mwaka manake inatoka kila baada ya miezi 12 unakuwa unapata gawio.
Je, ni lazima kampuni kutoa gawio?
Hapana, sio lazima kampuni kutoa gawio. Kama nilivyosema, gawio ni sehemu ya faida.
Kampuni inaweza ikatoa ikatengeneza faida, lakini ikaamua kwamba tusilipe gawio, faida tuliyopata tu reinvest, tuendelee kuwekeza ili tupate faida kubwa zaidi.
Zaidi.
Yes. Na inaweza pia gawio likawa kwa fedha taslim au ukapewa hisa.
Kwa hiyo sasa wewe kwa mtazamo wako ipi bora hapo? Hisa au unipewe hela yangu?
Hisa ni nzuri zaidi.
Nilijua utasema hivyo kwa sababu
Hapana, ni kwa sababu gani upewe hisa? Kwa sababu hisa maana yake itaendelea kukuletea fedha. Kwa kupewa fedha, kama una discipline ya kupewa fedha na ukaenda kuiwekeza tena ni kitu kizuri, lakini ukipewa hisa ni nzuri zaidi. Ndio kama hivyo nilivyokuambia, umeona hiyo kampuni kwamba walitoa hisa za ziada, bonus share, leo zimekuwa hisa 7,200, kwa hiyo zimeendelea kupanda thamani. Kwa hiyo capital gain itapanda baada ya muda gani? Hakuna mtu ambaye atakuhakikishia kwamba baada ya muda fulani hisa itafika thamani fulani, kwa sababu kupanda kwa thamani kwa hisa kunategemea performance ya kampuni, kwa sababu tunasema inapanda bei. Bei hakuna mtu ambaye anaipanga sokoni kwamba leo kampuni fulani bei yake itakuwa shilingi fulani. Hapana, bei zinapanda na kushuka kutokana na demand and supply. Mfano, kampuni inapotoa matokeo yake, financial statement zimetoka na watu tukaona kwamba faida imeongezeka labda kwa 50%, 30%. Kwa hiyo demand sokoni ya kutaka kununua ile kampuni inaongezeka. Demand ikiongezeka, manake kila mtu aliyekuwa anazimiliki zile hisa hataki kuziuza kwa sababu kampuni inafanya vizuri sokoni. Kwa hiyo bei yake itapanda kwa sababu demand inaongezeka, wanunuzi watakuwa wako tayari kutoa hela ya ziada ili waweze kupata umiliki wa ile kampuni. Kwa hiyo bei inafanyaje? Inapanda.
panda
Na kushuka, manake kampuni inapokuwa haifanyi vizuri, labda inatengeneza hasara, kila mtu anataka kuuza yule ambaye anamiliki, lakini hakuna mtu anayetaka kuinunua. Kwa hiyo moja ya changamoto ambayo baadaye tutakuja kuizungumzia ndio hiyo kwenye uwekezaji wa hisa. Unaweza ukanunua hisa na ukataka kuziuza, kukawa hakuna mtu ambaye anataka kuzinunua kwa sababu utendaji wa kampuni hauko vizuri. Kwa hiyo hakuna mtu anayetaka kununua. Mtu anataka kununua ile kampuni inayofanya vizuri.
vizuri
Kwa ndio maana hakuna mtu atakayekuhakikishia kwamba baada ya muda fulani ukiwekeza thamani itakuwa imepanda sehemu fulani. Kwa thamani inapanda kutokana na utendaji wa kampuni.
kwa kampuni,
Ndipo hapo sasa ambapo tunasema ujifunze kuweza kuanalyze, kuchambua zile financial statement, uweze kujua kwamba hii kampuni kutokana na statement yao waliotoa, taarifa zao za fedha walizotoa, naiona wapi baada ya miaka 5, baada ya miaka 3, baada ya miaka 4. Kwa hiyo ni muhimu kuweza kujifunza ukiwa unataka kuwekeza katika
na wewe hizo hesabu unazijua basi.
vizuri kabisa. Na ni lazima ukitaka uwekeze katika hisa na uweze kumaximize profit yako, ni lazima uzijue. Kama hutaki kujifunza, ndio pale sasa inapokuja mifuko ya uwekezaji ambao kunakuwa na fund manager, unampa pesa, yeye sasa ana huo utaalamu wa kuanalyze kwamba niende nikawekeze wapi. Tukipata faida mimi nitatoa gharama zangu za uendeshaji na fee yangu kama mtaalam, faida inayobakia na wagawia nyinyi wawekezaji.
Mhm.
Yes. Na hapo ndipo ambapo watu wengi sana wanalaumu soko la hisa. Nakutana na watu wengi sana, mimi nilinunua kampuni fulani lakini mpaka saizi haitoi gawio. Mimi nilinunua kampuni fulani ikatengeneza hasara. Hasara haijagi ghafla kwenye kampuni.
Mm, mm,
Kuna viashiria huwa vinaanza. Sasa watu wengi hawafuatilii na hawavijui. Kwa ukiweza kujua hivyo viashiria, maana yake ni kwamba vikianza tu utajua. Ni kama vile unavyoona ugonjwa. Ugonjwa unaanzaga na dalili. Umeelewa? Kuna dalili utaanza kuziona. Unataka kuumwa malaria, utaanza kusikia kama mwili unaanza kuchoka choka. Kichwa kinaanza kuuma, joints zinaanza kuuma, unajua kabisa hii ni dalili ya malaria. Kwa niende hospitali nikapate tiba.
Tiba. Yeah.
Sijui wagonjwa wa pressure, wagonjwa wa kansa, wagonjwa wa kisukari, kuna dalili zake. Sasa usipozijua dalili na kuweza kupata tiba mapema, ndipo pale ambapo unapoingia kwenye kifo. Sasa ndipo unapoingia kwenye hasara Kwenye hisa, kwa sababu wewe dalili zile umeshindwa kuzitambua mapema na kuweza kufanya mchakato mapema wa kupata tiba. Tiba ni nini? Uweze kuuza mapema, utoke kabisa mapema kabla mambo yajawa mabaya. Yes.
Sawa sawa. Na kuna msemo huku mtaani watu wanasema kwamba hisa ni kwa ajili ya matajiri tu. Yaani wameitemu hivyo, yaani wanaona kama ni vitu vya kitajiri sana hisa.
Hapana, sio vitu vya kitajiri. Ndo kama hivyo nilivyosema, kuna kampuni ambazo ni nzuri. Kwa mfano benki inayotengeneza faida Tanzania nzima, hisa yake inauzwa bei rahisi sana, shilingi 5,600. Hisa 10 ni kama shilingi 56,000. Sasa ni kitu cha kitajiri kweli hicho?
Hapana. Kwa hiyo mtu
Benki namba 2 kwa faida, hisa yake ni shilingi 710. Hisa 10 ni kama shilingi 7,000. Kuna watu wangapi ambao tunatoka tunaenda kunywa bia 2 3 kwa siku? Kwa hiyo sio kitu cha kitajiri. Na kufanikiwa katika uwekezaji, na sio uwekezaji tu, katika kitu chochote unachokifanya, kinachohitajika ni consistency, sio intensity. Kuwekeza kidogo kidogo. Kwa hiyo ni kitu ambacho mtu yoyote anaweza akafanya, dada wa kazi anaweza akafanya, akawekeza kidogo kidogo. Kama hivyo nilivyokuambia shilingi 7,000. Kuna 7,000 ngapi ambazo zinapita mikononi mwetu?
Nyingi tu.
Ni nyingi tu. Kwa hiyo sio kitu cha kitajiri, na ndio maana serikali ilisema kwamba minimum iwe hisa 10. Na hisa ghali kabisa sokoni ni shilingi 16,000 ambayo ni 160,000. Kwa hiyo hakuna ni knowledge tu.
Nafikiri hapo shida ni consistency.
Ni consistency. Kwa hiyo ukiweka juhudi na ukawa mvumilivu. Shida yetu sisi vijana wa sasa hivi tunataka matokeo ya haraka. Tunataka pahali ambapo tukiweka milioni 1 iwe milioni 100 ndani ya mwaka, ndani ya miaka miwili. Na ndio maana unakuta kuna Ponzi scheme nyingi sana zinakuja na zinawapiga watu wengi sana, kwa sababu mwanadamu wengi tumeumbwa na tamaa ya kutaka mafanikio ya haraka.
Na wanaingia.
Ukimwambia mtu weka hela hapa itadabo baada ya miaka miwili mitatu, anaona muda mrefu. Umeelewa? Lakini uwekezaji wowote ambao ni legit ni lazima uchukue muda mrefu. Ukikaa na wazee ambao walinunua Masaki, walinunua Mikocheni ambao leo tunaona prime areas, ukiwauliza wamenunua 20 years, 30 years, 40 years ago. Kwa ili ufanikiwe ni lazima uwe na maono ya muda mrefu. Hawa wafanyabiashara wakubwa ambao tunawajua kina Aliko, kina Bakhresa, ukiwauliza au ukifuatilia historia zao utakuta ni biashara mtu ameifanya zaidi ya miaka 30. Sasa wewe mafanikio ya miaka miwili unayatoa wapi? Hayapo.
Sasa hapo labda utupe tips za namna ya kuwa na namna ya kufanya uwekezaji kwa mwendelezo bila kuchoka.
Bila kuchoka, sawa.
Kwa sababu changamoto inakuja hiyo nguvu kwanza ya kufanya kila siku niweke 7,000 7,000 7,000 kwa miaka 30 ijayo.
Okay. Sasa kitu kikubwa ambacho watu wanatakiwa kujua, kuna kitu tunaita pay yourself first. Ujilipe wewe kwanza unapopata kipato chako. Na hiyo ndio imekuwa kanuni ambayo mimi naitumia katika kuweza kuwa na consistency ya uwekezaji. Kwa unapopata kipato chako, hakikisha kwamba sehemu kuanzia 10% na kuendelea, itategemea sasa na wewe na bajeti yako, na ndipo hapo swala la bajeti linapokuja, lazima uwe na budgeting. Utoe 10% kuanzia 10% na kuendelea uipeleke katika uwekezaji wako. Kwa kama mimi napata mshahara labda wa 500,000, kwa nitenge kuanzia 10%. Mimi mara nyingi huwaga na ufananisha huu mfano na ndugu zangu wa Kristo. Mungu alisema katika kila kipato unachopata umpe asilimia ngapi?
10.
10%, si ndio? Kwa hiyo sasa imagine toka umeanza biashara, toka umeanza kazi, ungetenga 10% ya kipato chako. Sasa hivi ungekuwa na kiasi gani?
Shida tunazidharau hizi 10,000 10,000, 20,000 20, 30,000 30. Kwa hiyo kama unapata mshahara 500,000, ukatenga 10% maana yake ni shilingi ngapi? Ni 50,000, si ndio?
From
Sasa kwa hiyo ukipata ile 50,000 badala ya kuiweka kama akiba. Kwa hiyo hatua ya kwanza uweze kutenga hela na kuweka akiba. Sawa? Ehe. Kwa hiyo unatenga kuanzia 10% ya kipato chako. Mimi ni si chini ya 30% ya mapato yangu naweka kama akiba. Natenga chochote nitachokipata.
30%.
30, 30%.
Wewe umeadvance manake.
Inategemea pia na kipato chako na matumizi yako. Kwa mimi nilijiweka napata kipato kikubwa lakini nime downgrade my lifestyle. Kwa hiyo napata kipato kikubwa lakini matumizi yangu ni madogo. Kwa hiyo nimeweka uwekezaji kipaumbele kuliko kutumia sasa. Tunasema delayed gratification. Kuweza kusubirisha matamanio yako sasa hivi ili uweze kuishi vizuri mbele. Kwa hiyo ukipata kipato chako 10%, kuanzia 10% na kuendelea kutokana na kipato chako na matumizi yako. Kwa ukishapata kile kipato manake umeweka akiba. Hatua ya kwanza ni kuweka akiba. Watu wengi tunatumia kila kitu ambacho tunakipata kwa kusema kwamba hela haitoshi. Hela haijawahi kutosha na milele daima haiwezi ikaja ikatosha, Irene. Yaani wewe leo hapa unaweza ukasema nikipata milioni 100 kwa mwezi maisha yangu yatakuwa vizuri. Na utapata milioni 100 kwa mwezi na bado haitokutosha. Kwa sababu nature ya mwanadamu, kadri unavyopata kipato kikubwa unaanza kuona vitu vya bei kubwa ni affordable kwako. Mimi wakati naanza maisha nilisemaga kwamba nikipata kistarlet nimemaliza. Yaani nikipata kistarlet tu, yani maisha yangu ni, yani nimetoboa.
Safi.
Kipindi hicho na swampa na madaladala. Umeelewa? Nikaja nikapata zaidi ya starlet. Sasa hivi natamani kikubwa zaidi. Hivi kama hivi hapa mimi sasa hivi ni hivi VX kweli siwezi kukaa kweli kwenye VX. Unaanza kuona kwamba kutokana na kipato changu mbona nikijitahidi tu kidogo, nikiweka effort kidogo na uwezo wa kukaa kwenye VX. Nikiweka effort kidogo na uwezo wa kukaa kwenye gorofa. Yaani na uwezo wa kujenga gorofa. Kwa hiyo mwanadamu ndio jinsi alivyo. Ndio maana unaona matajiri ni tajiri lakini bado anaendelea kutafuta hela. Kwa nini? Ni kwa sababu anaona kabisa mimi leo ni tajiri namba 1 wa Tanzania, nikipambana naweza nikawa namba 1 wa East Africa. Nikipambana naweza nikawa namba 1 wa Afrika. Nikipambana naweza nikawa namba 1 wa dunia. Kwa hiyo ndo principle ya maisha jinsi ilivyo. Kwa hiyo hichi hichi kidogo ambacho unachokipata, hakikisha unatenga sehemu ya mapato yako kama akiba. Ndio maana hata Mungu alisema ile 10% ya kusema ya matajiri. Alisema mtu yoyote ukipata kipato chochote umpe yeye 10% yake.
Utenge.
Kwa sasa kama Mungu anasema umpe 10%, wewe asilimia zako ziko wapi? Kwa sababu kipato tunachokipata, ukienda kununua mchele umeenda kumpa mtu wa dukani. Ukienda kununua nguo umeenda kumpa mtu anayeuza duka la nguo. Ukienda kulipa school fees umeenda kumpa mwenye shule. Ukienda kununua gari umeenda kumpa mtu anayeuza magari. Wewe fedha yako iko wapi?
Yeah.
Kwa hiyo ni lazima ujilipe wewe kwanza. Tunasema pay yourself first.
First.
Kwa hiyo ukipata hela kabla ya kufanya matumizi yoyote, 10% pembeni. Kwa kama ni 500,000 unasema kabisa mimi mshahara wangu ni 450,000. Kwa kama umepata 500,000 umetoa 10% ya Mungu 50,000, umetoa 10% yako 50,000 laki. Kwa unasema mimi nina 400,000.
Nabaki na 400,000 sasa. Ndio hiyo unatakiwa ipangie matumizi.
Uzuri mimi sijawahi kusikia kwamba mtu amekufa kwa sababu amepata hela fulani ambayo haijamtosha. Yaani hiyo hiyo 400,000 hiyo ipangie matumizi. Kwa sababu 400,000 kuna watu wanaishi. Kwa nini washindwe kuishi? Kwa sasa akilini sema kwamba nina 400,000. Ile laki sio ya kwangu.
Usihesabie kabisa.
Isihesabie kabisa. Kwa hiyo nitaishi vipi na 400,000?
400,000.
Na kitu chengine ambacho ni siri ya kufanikiwa, unapopata kipato zaidi usiongeze matumizi. Watu wengi mshahara ukipanda, alikuwa anakaa Mwananyamala chumba cha 50,000, anaona tena kimfai, anataka amie Mikocheni, Masaki, sijui wapi.
Masaki.
Umeelewa?
Tena kwenye apartment.
Tena kwenye apartment.
Eh, bwana.
Sasa siri ni kuweza kupata kipato kikubwa lakini matumizi yako pale pale.
Pale pale.
Umeelewa? The difference iwekeze. Kwa sababu watu wengi sana ukiwaambia hawawezi kujua mpaka likukute. Mimi nilianza kuwekeza baada ya kukutwa
Na jambo.
na jambo.
Mhm.
Hivi karibuni tumeona baada ya Bwana Trump kuingia kasema USAID zimefungwa.
Mhm. Mm.
Kuna watu wengi sana, mimi nao rafiki zangu kama wawili ambao wamerudishwa nyumbani.
Nyumbani.
Huna akiba, unaishije?
Mm. Maisha yanakuwa magumu na unakata tamaa.
Maisha yanakuwa na unakata tamaa. Kwa ni muhimu sana watu kujifunza kuweka akiba. Hatua ya kwanza, watu wengi sana tunakosea, tunadhani kwamba kufanikiwa au kutajirika tunahitaji kipato kikubwa. Ndiyo, lakini sio hatua ya kwanza. Hatua ya kwanza ni kuweza kuwa na discipline ya kuweka akiba. Yaani sawasawa leo bomba linalotoa maji mengi, alafu ndoo yako ina matundu.
Mhm. Mhm.
Hata iwe na spidi vipi, ile ndoo haiwezi kujaa.
Kweli. Mm, kweli.
Umeelewa? Kwa cha kwanza ni wewe kuweza kufix yale matundu ili kipato kinachoingia kikae.
Mhm. Kikae.
Kwa hiyo unaweza ukakuta, ndio maana unakuta kuna mama anauza genge lakini anafanya vitu vikubwa, na kuna mtu ana mshahara mkubwa kabisa lakini anashindwa kufanya vitu vikubwa.
Tena anakopa.
Anakopa. Ni kwa nini? Huyu japo bomba lake linatoa matone, lakini ndoo yake inayobeba kipato chake haina matundu. Kwa hiyo itamchukua muda, lakini ile ndoo itajaa. Inaweza ikachukua hata siku 3. Wewe spidi ni kubwa sana, pressure ni kubwa sana ya maji, lakini kuna matundu. Kwa hiyo manake ni nini? Wewe utaendelea kupata maji kama lile bomba halitokata maji. Kwa bomba lisipokata maji, manake ile ndoo utaona kama imejaa, kwa sababu spidi ikiwa kubwa na matundu yakiwepo, ndoo itajaa. Umeelewa? Lakini the moment bomba limefungwa tu, maji yote yatasambaa, yataisha. Kwa hiyo utajikuta huna kitu. Kwa hiyo kikubwa cha kwanza ni kuweza kuziba matundu ya ndoo yetu ambayo inapokea kipato chetu. Ndio hatua ya kwanza. Hatua ya pili sasa ndio uweze sasa kutafuta bomba lenye spidi kubwa, lenye kasi.
Yenye kasi.
Ndio hapo sasa kuweza kutafuta biashara, kutafuta kazi ambayo inakulipa vizuri na kila kitu. Lakini kama hujafix hichi kitu cha kwanza, discipline ya kuweka akiba, hata upate mshahara wa kiasi gani, bado utarudi pale pale.
Mhm.
Ndio maana unakuta kuna watu
Sasa haya matobo yanatokana na nini basi? Haya matobo tunayotengeneza kwe.
ndio hiyo. Matobo tunayoyatengeneza ni matumizi ambayo sio ya lazima.
Mhm.
Unakuta mtu kwa mwaka ana michango ya harusi 20. Sasa mfano kama nyiki na mama, bora sisi nyiki na mama kila harusi ni nguo mpya, kuna makeup pale.
Mhm.
Umeelewa? Sasa michango ya siku hizi singo 70,000 sijui laki. Singo hiyo. Si ndio?
Mhm.
Sasa haya una harusi 10 20 kwa mwaka ni shilingi ngapi?
70,000.
Si ndio? Sasa hivi imeingia trendi ambayo watu tunapeleka shule watoto sio kwa kuangalia performance, kwa kuangalia shule ina facility zipi, ina swimming pool, umaarufu.
70,000, 700,000 hiyo. Mhm.
Kwa mtu unampeleka mtoto shule ambayo ni ya gharama sana kuliko uwezo wako. Tunaendesha magari ya gharama sana kuliko uwezo wetu. Tunalipa kodi nyumba za gharama sana kuliko uwezo wetu. Kwa sababu principle ya fedha inasema kama kodi ya nyumba inazidi 30% ya mshahara wako ni tatizo.
Mrudie hapo.
Kama kodi yako ya nyumba inazidi 30% ya mshahara wako, hilo ni tatizo.
Maanake inatakiwa kodi ya nyumba iwe chini, iwe 30 au kushuka 25.
Kama wewe below 25, 20, ukiweza hata 10% ni vizuri.
Tena utaishi kwenye nyumba gani na basi?
Ndo hapo sasa, ndo pale tunapokuja kwamba kujibana.
Yaani kila kitu kinahitaji sacrifice.
Sio si kitakuwa chumba kina hata umeme ndugu.
Hapana. Ndo pale inapokuja sasa sacrifice. Kwa kama wewe mshahara wako ni 500,000, pambana. Yaani sasa usitake mshahara wa 500,000 ukaenda kuishi nyumba ya 200,000, ni shida hiyo. Sacrifice. Mimi na jamaa yangu mmoja sasa hivi ni mfanyabiashara mkubwa sana kwenye rento. Rento hizi za cameras na nini, watu wengi sana wanamjua. Yaani ukikaa na wapiga picha ukimtajia jina lake, naruhusiwa kumtaja? Anaitwa Mike Rentals. Yule jamaa wakati anaanza mimi nilikuwepo. Yaani ni mmoja wa watu ambao tulianza naye wakati anaanza hustling za kukodisha vifaa. Huwezi amini, chumbani kwake alikuwa hana hata kitanda, analala chini kwenye godoro. Na ni mtu ambaye tukienda kukodisha kamera tunampa 50,000, 60,000 per day. Si umenielewa? Per day. Lakini alikuwa ana ndoto, ana maono, ana dream ya wapi anapotaka kufika. Leo ni mmoja wa watu matajiri sana. Anaishi maisha anayoyataka. Ndio hiyo tunaosema delayed gratification. Kwa hiyo ni lazima usacrifice leo kwa ajili ya kesho. Sasa shida ya vijana, tuna msemo wetu tunasema maisha ni mafupi, ponda raha. Umeelewa? Lakini unaweza ukasema mwagilia moyo.
Tunamwagilia moyo.
Lakini unaweza ukasema maisha mafupi, wewe hujui Mungu akuandikia miaka mingapi.
Yeah, sure.
Kwa hiyo tengeneza vitu ambavyo ni vya uhakika, income stream za uhakika leo, ili kesho ziweze kukufaa. Kwa hiyo ni lazima usacrifice. Tunawaambia kila siku wakinga ni wabaili.
Kujitoa.
Wakinga ni wabaili. Ni kweli wabaili, lakini angalia ni matajiri.
Yes.
Umeelewa? Kwa hiyo ili uwe tajiri, ubaili, yani kama wewe hujaambiwa baili, basi wewe utajiri utausikia kwenye bomba.
Wengi wao. Sasa hapo unatufundisha kuwa wachoyo hapo.
Ubahili sio uchoyo. Ubahili, sijasema uwe mchoyo.
Kwa kumaanisha nini unaposema ubahili?
Bahili maana yake kwamba hela yako itoke kwenye vitu vya msingi. Si umenielewa? Leo tuna vijana wangapi ambao wanakula tu nje? Yaani mtu anafanya kazi kila siku anatumia 20,000, 30,000 kwenye kula nje. Wahindi wengi sana. Ukienda mida ya mchana mchana, lunch time, utasikia wamefunga duka, Kaenda kula nyumbani. Sio umenielewa? Sisi chipsi.
Chipsi.
Umeelewa? Mtu anaona hata ubaili kutoka na lunchbox nyumbani, amepika nyumbani, ametoka na lunchbox yake, na unakuta ofisini kuna microwave. Umeelewa? Kwa hiyo bila ya kuwa bahili huwezi ukapiga hatua kwenda mbele. Kwa sababu utajiri unataka mtu bahili, unataka mtu mwenye budget, unataka mtu mwenye malengo, mtu mwenye uvumilivu. Kwa kama tunataka kutajirika ni lazima tuwe na malengo na uvumilivu.
Sawa sawa. Na nikitaka kutengeneza budget, natengenezaje budget? Kuna watu unajua budget inaongelewa sana. Ukitaka hivi lazima uwe na budget. Ukitaka hivi, lakini kuna mtu anatamani lakini hajui kutengeneza budget.
Sawa. Sasa bajeti ziko za aina nyingi. Kuna moja ambayo ni maarufu sana, watu wengi wanaitumia, tunasema 50-30-20, ambayo 50% ya mapato yako yaende kwenye vitu vya umuhimu. Kwa mfano kodi ya nyumba, school fees za watoto, chakula na vitu vyote ambavyo muhimu, maji, sijui nini, 50% ya kipato chako. 30% iende kwenye vitu, 20% iende kwenye vitu ambavyo tunasema ni wants.
Wants ni nini sasa?
Wants sasa ni vitu ambavyo wewe sio vya tusemeje lugha nyepesi, vitu ambavyo unavipenda lakini sio vya lazima.
Ya 20%.
20%. Ushanielewa? 30% iende kwenye uwekezaji. Umenielewa? Lakini pia sasa kuna nyingine ambayo mimi ndo naitumia, sababu kuna watu ambao by nature hatuwezi kufuatilia every cent of our money. Wapo au tupo, mmoja wapo ni mimi.
Na mimi pia.
Umenielewa? Hatuwezi kufuatilia kila senti
Ya pesa.
ya pesa yetu kwamba hii, kuna watu wanaweza kwamba nimepata 100,000, 5,000, sijui, anaandika, umeelewa?
Anaandika, anatembea na nini.
Sasa kuna nyingine ambayo Toa hela ya uwekezaji.
Kwanza ambao unakuwa umejiwekea asilimia yako kabisa.
Ehe, kwamba mimi bwana 30% ni uwekezaji, inayobaki jilipue unavyotaka.
Mm. Mm. Mm.
Ndo mimi sasa. Mimi nikipataga hela tu pap, inaenda kwenye uwekezaji. Kama ni kwenye hisa, uzuri siku hizi mambo yamerahisishwa, kuna MTP.
Kwenye simu, yani ni wewe tu
Umeelewa? Chap pap pap pap, nimenunua hisa, control number nimelipia, inayobaki sasa najilipua ninavyotaka.
unavyotaka. Mm.
Ushanielewa? Kwa hiyo ni muhimu kuanzia 30.
Kwa hiyo umejiwekea asilimia ngapi ya uwekezaji? Inaweza ikapanda lakini isishuke.
Inaweza ikapanda, inaweza ikashuka, lakini si chini ya asilimia 30.
Mhm.
Kwa hiyo mimi nilichokifanya ndo kama nilivyosema, nimeshusha sana matumizi yangu. Kwa hiyo mimi naweza nikapata, kwa mfano nimepata milioni 1, kwa sababu mimi ni mfanya biashara. Kwa hiyo unaweza kukuta leo nimepata milioni 1, kesho 500,000, kesho laki ngapi. Kwa hiyo leo naweza kushangaa ikaingia milioni 1 yote nikaiwekeza. Kwa sababu labda jana nilipata milioni 1 nikawekeza labda 500,000.
Kuna balance.
Kwa hiyo na 500,000 ipo. Kwa hiyo milioni 1 iliyoingia yote inaenda kwenye uwekezaji. Kwa hiyo niko so aggressive. Mimi unaweza ukakuta sometimes mpaka 70 mpaka 80 ya kipato changu nakiwekeza.
What?
Yes. Kwa sababu na income kubwa kuliko matumizi.
Umepunguza sana matumizi.
Yani mi ninavyoishi huwezi ukanijua kama nina hela.
Ni kweli hata tukikuangalia
Yani ndo ninavyoishi. Yani huwezi ukanijua kama nina hela.
wala ukipata hela nyingi ushtuki.
Yani wala nikipata hela nyingi sishtuki. Yani mimi leo ukinipa hela nyingi zote nawaza ziende kwenye investment. Kwa sababu nina lengo.
Hivi unawezaje basi kutuliza hiyo mihemko? Maanake kuna watu bwana, tena umekuja kwenye topic nzuri sana. Kuna watu tukipata pesa jamani, kama ni hiyo labda let's say milioni 10, acha cha washikiki kwanza, aweza hata kukaa hivi akatulia.
Sawa. Wanasema if you are wise strong, your how itajitafuta yenyewe. Tatizo tunalokuwa nalo watu wengi, hatuna malengo. Lengo lako ndilo litakudrive matumizi yako. Mfano, leo ukiwa na lengo la 1 billion, nataka nifikie 1 billion, labda in 5, 10 years, 20 years, whatever. Kila hela utayoipata utataka kutumiza lengo lako. Kwa hiyo nimepata milioni 10, nitataka nijazilizie pale ili nifike 1 billion. Lakini ukiwa huna lengo, pesa jinsi ilivyo, yani principle ya hela haijawahi kutulia. Yani hela usipoipangia wapi iende, yenyewe itatafuta pa kwenda. Iko hivyo.
Ndio iko hivyo kweli.
Hauwezi ukawa una milioni 1 alafu imekaa haina matumizi, utaitumia lazima. Yani ni lazima uiambie kwamba pesa yangu nikipata pesa iende pale.
Yeah.
Leo chukulia mfano tu, toka na 100,000 ambayo huna matumizi nayo. Haiwezi kurudi 100,000 nyumbani.
Ni kweli, ni kweli kabisa.
Haiwezi. Yani haiwezi ikarudi 100,000. Kwa sababu gani? Ile hela hujaiambia wapi iende. Mimi Irene nikwambie, sometimes nakaaga mpaka 200,000, laki sina, hata 50,000 sina. Lakini kwenye uwekezaji nina mahela mengi tu. Ni nini? Kwa sababu nina lengo kwamba nifike hatua fulani. Kwa kila hela nayoipata inaenda kule. Ni sawa sawa na wewe leo uwezi ukasema na milioni 10 alafu una ujenzi kule. Alafu ukasema eti situlie, akili yangu itulie. Amna.
Ni kwamba unakosa lengo, umekosa lengo.
Ukipata unakosa lengo, ndo maana utulii. Ndo maana yani unakaa, yani hela haijawahi kutulia. Kwa hiyo ile milioni ni lazima yani lazima uitumie ili utulie. Sasa unaitumiaje? Unaitumia wapi? Ndio tunapotofautiana.
Ndo changamoto.
Umeelewa? Kwa hata mimi nikipata milioni 100 situliagi. Umeelewa? Situlii. Yaani lazima niitumie, lakini naitumia wapi?
Yeah.
Naipeleka kwenye uwekezaji. Kwa hiyo kikubwa ni lazima uwe na malengo. Ukiwa huna lengo, leo ikitokea hapo umepata milioni 200, lazima upagawe. Umeelewa? Ndo pale, sijui ninunue nyumba, sijui ninunue gari, sijui ninunue hiki.
Mm.
Watakuja washauri wengi, fanya biashara ya madini, fanya biashara. Lakini mimi leo ukinipa B, yani sijiulizi, yani nina pahali ambapo najua kabisa hii B niipeleke wapi.
Mm. Mm.
Si umenielewa?
Yeah.
Yaani ukinipa tu pap, yani the moment umenipa, yani najua iende wapi kwa sababu nina lengo. Lakini maybe 4-5 years back ungenipa B, lazima ingenizuzua kwa sababu imekaa benki pale inaniwasha, haina pahali pa kwenda.
Mm.
Umeelewa? Kwa hiyo watu wengi wanashindwa kutulia, wanashindwa kuwa na utulivu wanapopata pesa, ni kwa sababu hawana malengo.
Mm-hmm.
Umeelewa? Na ni lazima sasa, na pesa jinsi ilivyo, kuna level. Yaani kwa mfano kama wewe ni level ya milioni 10, ukipata milioni 100, yani ni lazima uitumie mpaka irudi pale kwenye level yako ambayo umeizoea.
Lazima upagawe mpaka irudi kwenye 10.
Sijui umenielewa?
Kweli,
Kwa hiyo sometimes ni vizuri kuwa na marafiki, kuwa na community ambayo imekuzidi
ili uweze kutanua uwezo wako wa ndani.
ili uweze kutanua uwezo wako wa
Mm. Uone kitu cha kawaida.
yani mimi hela niliyokuwa nayo leo, kuna kijana ukimpa lazima avurugikiwe.
Mm.
Umeelewa? Mimi kuna kipindi niliuzaga magari, ndio hiyo sasa ilinifanyaga nianze uwekezaji.
Mm-hmm.
Kwa hiyo nikawa natembea daladala, nikawa napanda bajaji, lakini kwenye investment na zaidi ya milioni 200
Wacha we. Huku unatembea na daladala.
daladala, napanda bajaji. Kwa hiyo ukiniona tu kwenye kibajaji unanichukulia tu kashikaji tu cha kawaida, lakini kwenye stock market kuna milioni 200 imekaa. Lakini nini, nina lengo ambalo nilikuwa nalo kwamba lazima gawio langu ndio linunue gari.
Wacha.
Umeelewa?
Ah, nishakuelewa.
Kwamba my dividend ndio inunue, my liability inunuliwe na asset.
Gari.
Sasa vijana wengi siku hizi
Umeongea, ngoja kidogo hapa basi, unaenda kasi na misemo ya Kiingereza.
naenda kasi eh?
Yaani kuna watu umewaacha hapo kwenye asset na liability
Sawa. Na liability sawa. Tatizo letu sasa hivi, na sio vijana, jamii kubwa, tunatengeneza liabilities. Liabilities ni vitu ambavyo vinatoa hela kwenye mfuko wako kwa kutumia hela ambayo tunaipata kutoka kwenye active income.
kwenye mfuko wako. Yeah. Mm-hmm.
Matajiri wanatengeneza asset ambazo ndio zinalipia liabilities zao, matumizi yao. Kwa hiyo kwa mfano unakuta mtu anaenda vacation kwa kutumia mshahara. Sio kitu kibaya, kila mtu ana mipango yake, lakini ni vizuri ukawa una asset ambayo inalipia vacation yako.
Asset unamaanisha kitu kinacho
Asset ni kitu ambacho kinaingiza fedha. Kwa hiyo una nyumba zako za kupangisha, una frame zako zinazokuletea kodi, una hisa zako zinazokupa gawio, una bonds zako zinazokupa coupons kila baada ya miezi 6 hapo, labda una corporate bonds kila baada ya miezi 3.
mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Kwa uwe una asset za kutosha ambazo zinaweza kulipia liabilities zako. Na hapo ndipo ambapo tunasema umefikia uhuru wa kifedha.
Mm. Mm.
Umeelewa? Watu wengi hatufikii uhuru wa kifedha, au tunasema retirement. Kustafu sio umri, sijui miaka 65 ndo kustafu. Unaweza ukaamua kustafu hata na miaka 25 ukafanya retirement.
Mm. Kweli.
Umeelewa? Una asset ambazo zinaweza kuendesha maisha yako. Watu wengi bado tunategemea lazima twende tukafanye kazi, lazima tutoke tukafungue duka, lazima tutoke twende kazini, tumeajiriwa.
Mm.
Lazima utoke ukasimamie biashara yako ili uweze kupata kipato.
Mm. Manake bila hiyo kazi basi wewe huwezi kuendelea na maisha.
Wewe upate kipato, huwezi kuendelea na maisha.
Mm.
Lakini ifike kipindi kwamba wewe umelala tu nyumbani, kuna hela imeingia. Kwa mfano kama mimi hapa Juni hapo, kuna kama milioni 30 hivi inaingia passively bila kufanya kazi yoyote.
Ikiwa hujafanya kazi yoyote.
Yaani hata kama nimelala nyumbani kuna zaidi ya milioni 30 inaingia. Kwa equivalent kama milioni 3. Kwa sasa hivi nimefikia hatua ambayo na uwezo wa kutengeneza milioni 3 kwa mwezi bila mimi kunyanyua hata kidole.
Mm, lakini ni msingi uliochukua muda na nidhamu.
Ni msingi ndio hiyo ambao umechukua muda na nidhamu.
Kwa hiyo malengo yangu nikifika miaka 40 niweze, sijafika 40 na miaka 6 kufikia 40.
Kumbe hata hujafika 40. Okay. Okay.
Nimetimiza miaka 34 tarehe 4 mwezi wa pili wiki hii, umeelewa?
Okay.
Kwa nataka nikifika 40 biashara iwe ni optional. Niweze kusema kwamba huu mwaka sitaki kufanya biashara, nisafiri niende nikatalii duniani.
Wacha wea basi.
Ndio tunaona watalii wanakuja huku nchini kwetu, mtu anakaa miezi miwili, miezi mitatu. That is retirement. Na mtu yoyote akijipanga ana uwezo wa kufikia hiyo hatua. Ni malengo, nidhamu na uvumilivu ambao vijana wengi tunaukosa.
Wow.
Umeelewa? Tunaamini kwamba hata mimi zamani nilikuwa naamini kwamba kuna siku from nowhere nitapata 1 billion. Lakini 1 billion unaipata kwa kuwekeza kidogo kidogo.
Yeah.
Umeelewa? Yaani uzuri mimi
Na kuto kukimbilia kununua gari au
yani vitu ambavyo vina shida tunataka tuonekane.
we kwa mfano, kwa mtazamo wako binafsi, kwa nini ulichelewa kununua gari?
Gari ya pili sema, sio nilichelewa kununua gari.
Ya pili.
Ndio hiyo kwamba nilisema kwamba ile kilichonitokea kilinifunza. Kilinifunza kwamba maisha yanaweza yakabadilika muda wowote. Kwa hiyo ni lazima niwe na asset ambazo hata kama biashara zangu zimeenda vibaya na uwezo wa kupata income. Kwa hiyo nikaanza kujenga kidogo kidogo. Kwa hiyo ndio hapo nimekwambia. Kwa hiyo mimi leo hata biashara zangu zikienda ovyo, hela ya kula sitokosa.
Hautakosa.
Sababu nina milioni 3 kapo. Umeelewa? Kwa hiyo milioni 3 kwa mwezi inaweza ikawa ni ndogo kwangu kutokana na ninachokipata sasa kwenye biashara. Lakini siwezi kukosa hela ya kula, siwezi kukosa watoto kwenda shule na kila kitu.
Watoto kwenda shule.
Umeelewa? Kwa hiyo naweza nikakosa tu yale matumizi ya ndio ile tunasema wants.
Yeah.
Si umenielewa?
Lakini kila kitu chenye ulazima kipo covered.
Lakini kila kitu chenye ulazima kiko covered. Umeelewa? Kwa sababu nime downgrade maisha yangu. Kwa hiyo labda nyumbani labda ni 15,000 inatakiwa niache, umeelewa? Kwa kama 450,000 hivi kwa mwezi. Umeelewa? Sasa mtu mwingine wa level yangu angetaka sasa afike kipindi labda nyumbani laki. Umeelewa? Kwa hiyo ishi maisha ambayo ni ya kujibana leo kwa ajili ya kesho.
Kesho.
Umeelewa? Kwa hiyo mimi hata na dream ya kujenga gorofa ya kuishi, lakini nimesema
Hiyo gorofa itakuwa gorofa mansion, ndugu yangu.
itajengwa na passive income.
Na itajengwa.
Yani itajengwa na passive income. Kwa nao marafiki zangu ambao tuko level moja ambao wanajenga magorofa na waona. Na sio kama sasa hivi siwezi kujenga gorofa. Naweza.
Muda hujafika.
Unaelewa? Lakini natengeneza income stream za uhakika. Umeelewa? Ili baadaye niishi maisha mazuri. Alafu mimi ni mtu ambaye lazima pia ujijue personality yako. Mimi ni mtu ambaye nikikosa hela naweza hata nikafa kwa pressure. Yaani ni wale watu ambao ushakutana na mtu ambaye akikosa hela anaweza kuwaza hata miaka 20 mbele. Yaani kwamba sasa hapa nimekosa hela itakuwaje, itakuwa hivi. Yaani mimi nikikosa hela nakosaga utulivu, nakosaga amani. Umeelewa? Kwa hiyo nimeshajijua hiyo personality yangu. Kwa hiyo nahakikisha kwamba mimi napanga, Mungu anaamua. Lakini kwa uwezo wangu najitahidi niweze kuweka vitu ambavyo income stream za uhakika. Kwa hata nilivyoenda kwenye hisa nilichagua kampuni ambayo nimeifanyia research, imetoka wapi, iko wapi, inaenda wapi na itakuwa. Yaani unajua kuna kampuni unajua kwamba hii kufa, sijui itokee nini. Si umenielewa? Kwa hiyo ni muhimu sana hivyo vitu. Watu kuweza kuwa na delayed gratification, ustahimilivu, yani kustahamili kwamba mimi bwana nitulie.
Ustahimilivu.
Unakaa tu kwenye kagari chako.
Kwa sasa hivi basi wewe umejenga au hujajenga kwanza?
Mi nilijenga siku nyingi sana. Nilijenga siku nyingi ambao hata hivyo najutia nisingejengaga.
Ndio swali nilikuwa nataka kukuuliza kwamba je, mtazamo wako kati ya kujenga na kuwekeza ni upi? Kipi, yani utupambanulie Kujenga sio kubaya na kuwekeza sio kitu kibaya, lakini labda tunakosa uelewa.
Sio kubaya.
Nafikiri kipi kianze, kipi kifate, afu hapa katikati uchanganye vipi mambo uweze kutoboa.
Sawa. Kujenga sio kitu kibaya, ni kitu kizuri, lakini wengi tunawahi kujenga, yaani hatujafikia hatua ya kujenga, tunataka tujenge. Kama unajenga nyumba za kupangisha, maana hata kujenga nyumba za kupangisha ni kujenga, umeelewa?
Yes.
Lakini kama unajenga nyumba ya kuishi,
Mm.
hutakiwi kukimbilia. Tengeneza kwanza mifumo ya kutengeneza pesa.
Pesa.
Utakuta mtu sababu wengi ukiwauliza kwa nini unajenga, anakwambia nakimbia kodi, si ndio?
Yeah. Mhm. Mhm. Kweli.
Unakimbia kodi, lakini unakimbia labda tuchukulie unalipa 300,000, si ndio? 300,000 kwa mwaka ni 3,600,000.
Mm.
Unakimbia 3,600,000 kwa mwaka kwa kwenda kuwekeza milioni 70, milioni 80 at par.
Mm. Now that makes sense.
Sio, umenielewa?
Yeah.
Pili, unakimbia kodi, unatoka labda Sinza, unaenda kukaa Mabwepande, unaenda kukaa Madale, unaenda kukaa Kibaha. Mimi na mtu anatoka Kibaha anakuja Posta, unakaa Chanika.
Chanika huko.
Ile cost ya fedha kwanza, tuanze cost ya fedha ambayo utalipa, utaweka labda kama una gari yako utaweka mafuta, itaongezeka. Tunakuja cost ya muda. Ili utoke Kibaha uwai Posta, inabidi wewe kila siku uamke saa 10, saa 11. Lakini mwenzio anayekaa Magomeni anaamka saa ngapi? Kwa hiyo na tunajua afya, usingizi pia ni afya.
Ah, saa 12.
Hatujui, yani tunaichukuliaga poa.
Yes.
Lakini kuna watu anaumwa, anaenda kwa daktari anamwambia wewe unakosa tu kupumzika, uumwi, kalale.
Kalale.
Sio, umenielewa?
Ni kweli, ni kweli.
Kwa hiyo ule muda kila siku unaamka saa 10, unarudi nyumbani saa 4.
Mm.
Uchovu wa pale katikati. Watoto unakosa muda wa kuonana nao.
Hauna muda nao kweli. Mm.
Sijui umenielewa?
Unaondoka wamelala, unarudi unakuta wamelala.
Unarudi wamelala. Umeelewa? Hivyo vitu vyote watu wengi huwa hatuviangalii. Lakini pia unaweza ukaenda unakaa sehemu ambayo barabara pia sio nzuri. Kwa kuna cost ya maintenance ambayo gereji inaingia hapo.
Mm. Garage. Aisee.
Sawa. Unaenda kukaa sehemu pia facility ambazo muhimu, kwa mfano hospitali sio karibu.
Mm. Hiyo yote unakwepa kodi.
Yaani wewe ukitoka, yani ukizidiwa mpaka utolewe kwako ufike Muhimbili ushakufa hapa katikati. Sio, umenielewa?
Mm.
Unakaa sehemu hata kituo cha polisi hakuna. Ulinzi unakuwaje?
Mm.
Sio, umenielewa? Kwa hiyo hii ni kwa nini? Ni kwa sababu mentality ambayo tumejengewa. Ukipata pesa fasta kimbilia kujenga.
Kujenga. Lakini kuna vitu vingi kumbe.
Umeelewa? Mimi nasema kijana, ukipata pesa fasta kimbilia kiwanja.
Mm.
Kiwanja nunua. Umeelewa? Kujenga utajenga muda wote. Kiwanja kimbilia, kwa sababu viwanja vina appreciate. Kwa sababu hata watu utasikia kwamba sijui nyumba haipandi thamani. Inachopanda thamani ni kiwanja. Kama ingekuwa nyumba inapanda thamani, kwa nini watu wanazivunjaga wakinunua? Ila mtu hanunui nyumba, ananunua eneo. Kwa hiyo kinachopanda thamani, unasikia sijui Masaki, sio nyumba, eneo. Kwamba sasa hivi kutokana na hili eneo nikiweka biashara fulani inalipa.
Mm.
Sio, umenielewa? Leo mtu anataka kujenga ukumbi, anaweka ukumbi Masaki na anaweka ukumbi Mabwepande, nani atapata hela?
Masaki.
Umeelewa? Kwa hiyo mimi nanunua eneo. Umeelewa? Ndio maana bei ya apartment hiyo hiyo jengeni same, ikiwa Bunju na ikiwa Masaki, ni vitu viwili, kodi zake tofauti.
Vitu viwili tofauti.
Kwa hiyo watu wanafata nini? Eneo.
Eneo.
Kwa hiyo wewe kama unataka kukimbilia nunua, kimbilia kununua eneo.
Lakini pia kitu chengine ndio hicho nachosema ni maarifa. Kujenga kidogo kidogo sio kubaya kabisa, lakini ni costful. Costful. Yaani utatumia gharama kubwa kwa kujenga kidogo. Yaani ndio hivi vitu unajua tumezaliwa tumekuta anza kujenga kidogo kidogo. Ukitafuta hela yote uwezi
Yeah. Na usipojenga unaonekana wa ajabu, unaonekana hauna mwelekeo, yani upo upo tu.
hapana. Mimi nagombana sana na familia yangu. Wa familia huku kina bibi, kina baba mdogo, yani mwingine anaweza asikwambie direct, lakini unasikia huyu kwa nini hajengi? Mimi kwanza natengeneza misingi. Kujenga kupo tu.
Tajenga. Na tena yani mwongea
Kujenga kupo. Alafu kitu chengine ambacho niliwahi kukaa na mzee mmoja aliwahi kuniambia, unaweza leo ukajenga bonge moja la gorofa, labda una watoto watatu wanne, lakini after a while wale watoto wote wanaondoka.
ya wanakuwa
Umeelewa? Wanakuwa kila mtu anaenda kuanzisha, unajikuta kwenye ule mgorofa uko wewe na mke wako. Ndio palo sasa unapoanza kulilia wajukuu, niletee wajukuu zangu, nikae na wajukuu zangu.
mkubwa.
Upweke. Kwa hiyo ni lazima pia uangalie, uweke hizo factor. Lakini pia unaweza ukajenga nyumba leo, jenga nzuri unavyoijua, after 10-20 years is out of fashion.
Yeah.
Jenga nzuri unavyoijua wewe leo, baada ya miaka 10-20 iko out of fashion. Ndio maana kuna majumba unapita unaambiwa ilijengwa miaka 30, by that time ilikuwa ndo fashion, ilikuwa kali.
Ilikuwa kali.
Sio, umenielewa? Kwa hiyo ni mentality tu. Umeelewa? Yaani ni mentality. Kuna watu ambao wameamua maisha yao yote wao wanapanga. Na sio kama hawamiliki nyumba, wanamiliki nyumba ila za biashara.
Na mtaani wanaonekana hawaeleweki.
Hawaeleweki.
Anapanga mpaka leo, ana kitu.
Kwa hiyo kupanga pia sio yani ile kitu, kwa sababu watu wengi tunataka kusikiliza watu wanasemaje, jamii itanionaje. Umeelewa? Lakini wewe unaweza kama unapanga lakini unafanya vitu vyako vya msingi, it's not a big deal. Unachukua leo kijana, unachukua milioni 80 unaenda kuizika pap
Kwenye nyumba
kwenye nyumba wakati huna
ambayo inatokana na kipato hiki ambacho da sasa nimejifunza kitu.
mimi wakati naanza kujenga, kuna jamaa mmoja kipindi hicho nilikuwa na shoot harusi, nilikuwa videographer.
Eh.
Yes, mimi nimepita huko.
Kumbe haya mambo tunafanya hapa unaelewa vizuri.
Haya mambo yangu kabisa ya lights hizi, key light, fill light nazielewa vizuri kabisa.
Au sio?
Kwa hiyo nilikuwa na shoot. Kwa hiyo nilivyoanza kujenga, of course unajua ile kijana unaanza kujenga nini, unapiga story na washikaji, bwana najenga na nini. Kwa mshikaji mmoja aliniambia, basi kwa nini hiyo hela usinunue vifaa vya kwako? Maana mimi kipindi hicho na kodi vifaa. Usinunue vifaa vya kwako. Umeelewa? Itakupunguzia cost ya kukodi.
Mm.
Lakini pia na wewe unaweza ukavikodisha kwa watu. Ukipata hela ndio uende ukajenge.
Mm.
Kama muona huyu jamaa hana akili. Ananiambia nini huyu? Yaani mimi nisijenge. Kwa hiyo akili tunayoiona ni kufanyaje?
Mm.
Ni kujenga.
Mm.
Lakini wewe ushai kumuona Muhindi Mwarabu anakaa Mabwepande?
We, hapana.
Unafikiria wao hawana akili wale?
Wanazo nyingi tu.
Watu wenye hela Tanzania hii ni kina nani?
Ni wao Wahindi.
Jibu unalo.
Mm. Mm.
Sisi mtu unakuta ana mshahara, anaenda kukopa milioni 200 300 kazini, anaenda kujenga gorofa Salasala.
Yeah.
Umeelewa? Yaani anaenda kukopa kazini kwa sababu watu kuna sehemu wanafanya kazi, kutokana na mshahara wake anaruhusiwa kukopa milioni 300, 400, 500, anaichukua anaenda kujenga. Umeelewa? Wakati hiyo milioni 500 ukiichukua tu ukaiweka kwenye bondi
Ah, see.
ni 5 million per month equivalent.
Yeah.
5 million passively,
Yes. Bila wewe kutikisa
bila wewe kutikisa kitu chochote, ukaiweka tu kwenye bondi.
ukalale zako huko nyumbani.
Sijazungumzia sijui kwenye hisa, sijui kwenye nini, weka kwenye bondi ambapo ndo tunaamini ni sehemu salama, hapana heka heka. That's 5 million per month. Ila mtu anataka aonekane nimejenga mansion, ni post. Hii post ni hii social media hii.
Imekuja kuharibu sana maisha ya watu. Kuna watu wanaolewa kwa ajili ya kuposti.
Oh yeah.
Umeelewa? Yaani mimi harusi yangu lazima ifanyike ukumbi fulani, lazima mpiga picha awe fulani, lazima MC awe fulani.
Awe fulani.
Umeelewa? Lazima gauni nishone kwa fulani, lazima makeup iwe fulani. Kwa ajili ya nini? Posting. Kuna watu wanasafiri kwenda vacation kwa ajili ya nini?
Posting.
Posting. Sio kwa ajili yako.
Kwa ajili ya kupost.
Umeelewa? Kwa ajili ya kuposti. Mtu kwa hiyo anaenda kukopa, anaenda anajenga gorofa kwa ajili aonekane ana gorofa. Kwa hiyo watu anaanza kupambana na mkopo.
Alafu anaanza kupambana na mkopo.
Wakati kumbe ile milioni 500 angeichukua akaenda kuwekeza kama hapo sehemu ninayoisema, kwenye bondi kwa mfano 5 million per month passively.
Itabidi tutafute muda uje utufundishe bondi sasa.
Passively kabisa. Na kitu chengine ambacho watu wanaweza pia wakakifanya, mfano mimi nina milioni 100. Okay, umekopa hiyo milioni 500. Si ndio? Au umepata milioni 500 pahali unataka kujenga. Basi usiichukue ile hela ukaenda kujenga moja kwa moja. Chukua ile hela nenda kanunue bondi. Sawa, nasema tutakuja kufundishana bondi ni nini, lakini kwa haraka haraka tu bondi ni mkopo unakopesha serikali, treasury bond.
Mimi naikopesha serikali.
Hati fungani tunasema kwa Kiswahili au treasury bond kwa Kiingereza. Kwa wewe unaikopesha serikali. Tunasikiaga deni la ndani la serikali, si ndio?
Yes.
Tunalisikiaga hilo. Sasa deni la ndani ndio hizo hati fungani. Kwa serikali huwaga inatoa, zinauzwa kwa mnada. Kwa hiyo kuna hati fungani ya miaka miwili, kuanzia miaka miwili mpaka miaka 25.
Ndio.
Kwa hiyo kwa mfano mimi nina milioni 100, maana yake nikienda kununua hati fungani ya miaka 25, kwa sasa hivi inatoa rate ya asilimia 15.75 kwa mwaka. Kwa kama nina milioni 100 nikienda kuwekeza kwenye hati fungani, kila mwaka nitapata milioni 15,750,000 kwa mwaka, every year, kwa kipindi cha miaka 25.
Every year. 25.
Ni guaranteed,
Yaani hiyo haina longolongo.
haina longolongo. Umeelewa? Kwa hiyo kama una milioni 100 ukienda kununua, manake utapata hiyo milioni 15, unapewa certificate. Sasa hati fungani inaweza kutumika kama dhamana kwenye taasisi za kifedha, na ni moja ya dhamana ambayo nenda na nyumba, nenda na kitu chengine chochote, mwenzio akienda na hati fungani, yeye atapewa kwanza kabla yako. Kwa sababu ya nini? Ile milioni 15 ya uhakika. Kwa hiyo ukichukua milioni 100 ukaenda ukanunua bond, chukua certificate yako nenda nayo benki.
Yes.
Benki watakupa mpaka asilimia 80 ya thamani.
Kwa kama hapo atanipa 80, milioni 80.
Milioni 80. Sasa nini kinacholipa mkopo? Ile milioni 15.
Coupon.
Benki wanakubali kwamba ile coupon ya kila miezi 6 unayolipwa ndiyo iwe ilipe mkopo.
Ilipe mkopo. Inakubalika kumbe.
Inakubalika vizuri kabisa. Kwa hiyo wewe unachukua 80 yako, unaenda kujenga, unasahau, unaachana na benki huko, watalipana na BOT. Sawa? Kwa hiyo atakuwa anachukua ile 15, 15 kila mwaka, kila mwaka. Baada ya miaka 7 8 umemaliza mkopo, unarudishiwa hati fungani yako ya milioni 100.
Iendelee huko na miaka mingapi inayobaki.
Umeelewa? Kwa hiyo utakuwa labda na miaka 15, 18 iliyobaki. Kwa hiyo unaweza ukaomba tena, jamani nipeni 80 nyingine. Kumbuka wewe uliwekeza milioni 100. Tayari umeshachukua milioni 160 kwa mara ya pili.
Yes.
Wakakata, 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 ikaisha. Nipeni 80 nyingine. Si umenielewa? Kwa hiyo ndio pale inapokuja ile idea ya using other people's money, OPM, ambayo matajiri wanaitumia
Tumia pesa za wengine kutengeneza pesa.
za wengine. Kwa mimi na milioni 100 yangu, badala ya kwenda kujenga moja kwa moja, naenda kununua bond. Kwa hiyo sasa labda baada ya miaka 7 nimemaliza na uwezo ile bondi nikaiuza. Bond is tradable. Umeelewa? Kwa nikaiuza bond ya milioni 100 nikapata milioni 100 yangu. I have the house ambayo nilikuwa nataka nijenge. Milioni 100 yangu iko pale pale. Kwa hiyo ndo nimejenga nyumba kwa kutumia pesa za watu.
Wengine.
Umenielewa?
Hii shule hii
Kwa hiyo kama una milioni 100 yako, nenda kanunue bondi, nenda kakope, then nenda kajenge.
endelea na mambo mengine.
Yes. School fees za watoto. Una milioni 50. Kanunue bondi, coupon ilipe school fees.
Ndio hiyo uhakikishe
Umemaliza kusomesha, nauza bondi yangu.
napata hela yangu.
Kwa nasomesha hata watoto kwa kutumia hela za watu wengine.
Wengi. Woo. Amazing.
Kwa hiyo maisha ni kujipanga. Umeelewa? Kwa hiyo mimi labda ushajua school fees ya mtoto wangu au watoto wangu ni milioni 5. Umeelewa? Kwa mwaka. Chukua milioni 50 kawekeze kwenye treasury bond. Utakuwa huna stress ya ada. Umeelewa? Kwa wewe kila mwaka te milioni 5 unapeleka, te milioni 5 unapeleka. Na kuna watu ambao wanatengeneza hizo milioni 50 na zaidi, lakini wana struggle Januari kupigia simu walimu wakuu. Wa mwalimu mkuu bwana nivumilie. Knowledge and discipline ndio inayohitajika. Yes.
Ha! Hey, aya, nimekuelewa sana basi. Hii ni shule ambao watu walitakiwa actually wailipie kabisa, waje wasome, yani wailipie, mtu aone kweli ametoa kitu, lakini wanaipata hapa bure, ni kazi kwao.
Kabisa. Kweli. Yes.
Sasa mi nilikuwa na swali tu, si unajua ukija hapa siwezi kukosa swali la kizushi.
Wala haina shida, haina shida.
Yeah. Kwamba wewe una mtazamo gani kati ya kusoma sana na kuwekeza? Yani usomi mwingi sana unaona kama una yani kuna namna unajiuliza vitu vingi afu au unajua vitu vingi afu hufanyi kitu.
Na hicho ndio kitu kinachowafanya wasomi wengi wanakufaga maskini. Wana analyze sana.
Yeah.
Yaani unajua kwa mfano mimi labda nimesoma uchumi na finance, kwa nataka ni analyze sijui vitu gani, vitu gani, yani vitu vya technical sana. Watu ambao sio wasomi ni watendaji. Alafu watajifunza njiani.
Uko mbele ya safari. Yes.
Na ndio maana utakuta matajiri wengi hapa kwetu, wengi sio wasomi.
Yeah.
Wengi sio wasomi, ni watendaji.
Wasome.
Nimekuja kujifunza kitu kimoja kwenye maisha. Experience ina matter kuliko usomi wa darasani. Yaani katika kitu chochote unachokifanya, experience ina matter kuliko usomi wa darasani. Mimi naandaga madarasa na nafundisha watu wenye CPA. Wanakuja wanalipia niwafundishe kuanalyze vitu.
Kuanalyze. Tare.
Lakini mimi sina CPA.
Yeah.
Sijasoma uchumi.
Yes.
Umeelewa? Ni nini? Ni nafanya. Yaani najifunza along the way. Yaani
Uko field.
sio sitoi darasa la darasani. Yaani natoa practical. Kwa kuna vitu navifanya, kuna vitu nakosea, umeelewa? Kwa hiyo ni experience. Kwa hiyo mimi siamini katika kufanikiwa kwenye nyanja yoyote unahitaji kusoma sana. Hapana. Unahitaji kufanya. Kuwa mtu wa kufanya. Yaani umepata idea ifanye. Watu wengi tunaogopa. Umeelewa? Tuna fear. Lakini inatakiwa uwe na hope.
Wow.
Umeelewa? Kwa sababu ukiwa na uoga, unaamini katika kitu ambacho hakitokei, yani hakipo. Si umenielewa? Kwa sababu uoga unaogopa tu kwamba mimi hii biashara nikifanya nikikosa wateja, kitu ambacho hakipo, hujafanya na ukakosa wateja. Si ndio?
Ndio, ndio.
Na ukiwa na hope pia unaamini katika kitu ambacho hakipo pia, una na mategemeo. Umeelewa? Nikifanya hii biashara itafanikiwa. Kwa hiyo either uwe na hope au uwe na fear, wote mnaamini katika kitu ambacho hakipo. Kwa hiyo the choice is yours. Uwe na hope au uwe na fear. Kwa hiyo ni kufanya tu. Sasa wasomi wengi pia wanachagua kazi. Mimi nina masters siwezi kufanya kitu fulani. Mimi nina degree siwezi kufanya kitu fulani. Umeelewa? Mimi nina hiki ambacho siwezi kufanya kitu fulani.
Alafu anakufa na madeni.
Na watu wengi hata huku kwenye soko la hisa wengi wanao criticize utakuta ni wasomi.
Yeah.
Mi nimesoma ile financial statement, sijui kipengele gani gani, sijui very technical vitu, alafu ambapo unavikuta okay, we acha kufanya, mi nitafanya
Wakati Abasi amenunua gari hapa kwa gawio.
kwa gawio tu. Na kuna watu, mi my mentor anaishi kwa uwekezaji, Emilian Busara anaishi kwa uwekezaji tu, na ndo mtu ambaye yani namwangalia, nataka nifike pale.
Yeah. Emilian Busara.
Umeelewa? Anakwambia hana kuku, hana ng'ombe, hana nini. Unajua wastafu wengi anakuwa na shamba sijui la ng'ombe sijui la nini. Yeye anaishi kwa investment tu. Kwa it's very possible kuishi kwa investment.
Amazing. Wow. Kwa kumalizia hii session yetu to wrap up, labda utuambie mtazamaji labda amependa, angependa kuwekeza kwenye hisa, afanyeje ili aangalie vitu gani labda ili aweze kuwekeza kwenye hisa au aanze uwekezaji, aanze kupiga hatua hasa kwenye hisa.
Yeah. Sawa. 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 Kwenye hisa kitu cha kwanza ni lazima ufanye analysis, yani hiyo haikimbiliki. Lazima ufanye analysis.
Nani?
Lakini kwa kumsaidia mtu ambaye ni beginner, kwa sababu analysis ni kitu ambacho kidogo kiko very technical, kinahitaji kujifunza.
Ni beginner.
Lakini hata mimi nilijifunza wakati nafanya. Yani sio nilijifunza kwanza afu ndo nifanye.
Yes.
Nilifanya alafu nikawa najifunza along the way. Kwa hiyo kikubwa ni kuangalia tu kampuni ambazo zina market share kubwa. Kwa mfano unachagua sekta ya benki, uangalie. Basi hata hivyo vitu vifuatilie, ni benki gani ambayo inatengeneza faida sana.
Na sasa hivi viko wazi sana.
Viko wazi. Lakini chengine ambacho ni chepesi kabisa, angalia nani mlipa kodi mkubwa Tanzania.
We
Kama analipa kodi kubwa, maanake anatengeneza faida kubwa kuliko watu wengine.
kubwa.
Na uzuri huwezi amini, walipa kodi watatu wakubwa Tanzania wote wako kwenye soko la hisa. Umeelewa? Kwa hiyo muangalie basi mlipa kodi mkubwa ni nani. Lakini pia unaweza ukaniona mimi kakushauri, japo kutakuwa na kafika dogo cha kushauriwa kapo, lakini cha userious.
Cha userious.
Lakini mabroker, kwa sababu kama nilivyosema huwezi kuwekeza bila kuwa na dalali wa soko la hisa. Wao waga wanatoa consultation free. Kwa ukitafuta broker, utaenda ofisini kwake, utamwambia, atakushauri ni kampuni gani ambayo ya kuweza kununua. Lakini kwa sasa bila kutaja jina la kampuni, wekeza kwenye banking sector.
Ndo zinafanya vizuri.
Zinafanya vizuri, na sio kama nasema tu, ni kwa sababu ya takwimu. Ukisoma mwenendo wa uchumi, sekta ambazo zimefanya vizuri kwa kota ya tatu ya mwaka 2024, namba 1 ni umeme na gesi, namba 2 ni banking sector. Lakini kwa huko nyuma ilikuwa ni banking sector ndo namba 1. Kwa hiyo banking sector ni pahali ambapo pa kuwekeza. Benki zetu mbili kubwa zote ziko sokoni.
Yeah.
Kwa hiyo zote ni benki nzuri ambazo mtu anaweza akawekeza.
Okay.
Yes.
Tip ya bure hiyo nyingine.
Yes.
Amewapa tip ya bure kabisa yani.
Ya bure kabisa hiyo, ambayo tu akiwa mtu alipie.
Yaani hutakiwi kuambiwa sana nenda kanunue. Wewe ushajua benki, kuna benki mbili tu Tanzania zinashindana sana.
Mbili kubwa zinashindana, competitor.
Yaani ziko hivi. Zinafuatana hivi.
Kwa hizo mbili zote ziko sokoni. Mmoja ndo the most profitable, yani benki inayotengeneza faida kubwa. Moja ndo benki kubwa in terms of asset. Kwa hiyo hizo mbili zote ziko sokoni na zote ni kampuni nzuri ambazo mtu anaweza akawekeza.
Alright.
Yeah.
Nakushukuru sana sana Abasi kwa muda wako.
Sawa.
Sijutii wewe kuwa rafiki yangu. Yaani napenda hiyo hali
Yeah, ni kweli na mi nashukuru kwa kunipa nafasi.
ya exchange of knowledge. Yeah.
Hii elimu inabidi isambae sana, kwa sababu sasa hivi ni chini ya 1% ya Watanzania ndio wanawekeza katika soko la hisa, na of course linatoa opportunity nzuri.
Soko la hisa.
Kwa mwaka jana nilikuwa napiga hesabu zaidi ya bilioni 200-300 zimelipwa kama gawio kwa kampuni ambazo ziko kwenye soko la Hisa za ndani.
Hisa. Swali ni kwamba wewe Tanzania mwenzangu umepata ngapi?
Ehe, wewe sasa katika hizo bilioni 200 300 wewe umepata shilingi ngapi? Kwa hiyo ni vitu ambavyo watu wanafaidika navyo, na huzuni, wanahisa wakubwa ni foreigners, ndio ambao wazawa hatutaki kushiriki, tuko busy na Ponzi schemes.
Wazawa tuko bize.
Umeelewa? Lakini tuendelee kutoa hii elimu, watu waweze kushiriki katika soko la hisa, tuweze kudominate soko letu.
Soko letu wazawa.
Yani inapotoka gawio na pia kuna wazee ambao waliwekeza kipindi hicho. Yani ukitaka ujue sasa kwamba hivi vitu watu vichukulii serious. Wengi kuna wazee ambao wamewekeza hata familia zao hawajui. Kuna magawio unclaimed kibao ambao nafikiri mwaka huu yanaenda kuwa fedha za umma zinarudishwa, sababu kwa miaka 15 ikipita kama huja claim gawio zinarudishwa kuwa fedha za, zinapelekwa hazina nafikiri, zinakuwa fedha za serikali.
Oh no.
Umeelewa? Kwa hiyo watu wafuatilie. Kama ulisikia baba yako, mama yako, mjomba yako, shangazi alishawahi kuzungumzia bwana namiliki hisa kampuni fulani, fuatilia. Inawezekana kuna kibunda kikubwa tu ambacho kipo mna struggle hapo, kumbe kuna kibunda kikubwa kimekaa hakijawahi kuwafikia.
Kumbe hakijawahi kuwafikia.
Sababu unakuta kampuni nyingi zinatoa magawio mfululizo toka ziwe listed miaka 20, miaka 30 iliyopita.
Hivi Mtanzania anayekaa nje kwa mfano ni Mtanzania lakini yuko nje, anaweza akashiriki kwenye kuwekeza kwenye soko letu hapa Tanzania?
Yeah. Yes. Nje. Anashiriki vizuri kabisa.
Anakuwa anafanyaje?
Anashiriki. Anawasiliana na dalali wa apate dalali hapa ampe utaratibu.
Dalali anabidi apate dalali hapa.
Lakini kama ana labda aliondoka kipindi ambacho alishapata kitambulisho chake cha NIDA, anaingia tu kwenye app anajisajili. Yes, huko huko alipo anajisajili.
Huko huko aliko. We, safi sana.
Kwa sababu siku hizi kununua, unanunua unapewa control number, unaweza kulipia kwa Visa pia malipo. Kwa hata Mtanzania aliyeko nje ana uwezo wa kushiriki kwenye soko letu vizuri. Kwa hiyo watu tuwekeze sana.
Sawa sawa.
Mimi kusema ukweli nimepata faida kubwa nyingi. Mimi nimeanza kununua 2021 ndo nimeanza kununua hisa, na kuna baadhi ya kampuni ninazomiliki bei yake imeshapanda mara 4 mpaka sasa, capital gain.
Kwenye hisa. Yaani kama uliweka milioni 1, sasa hivi milioni 4.
Maana yake ni milioni 4 sasa hivi nikiuza. Kama nikiuza. Umeelewa? Na hapo sijazungumzia faida ya gawio ambalo kila mwaka nimekuwa nikipata.
Gawio. Okay. Juni hapo sio mbali.
Juni tu hapo tunaenda Arusha. Tunaenda kuidhinisha tarehe za mapema kabisa, pa washangaa muamala yani it feels good.
Ah, safi sana.
Yani hata ukipokea gawio shilingi 50,000 unasikia raha kwa sababu ni hela ambayo hujaamka kwenda kuifanyia kazi.
Uja,
Yani it feels good, kusema ukweli. Kwa ni vitu ambavyo real, sio vitu ambavyo vya longolongo.
Na maswali mengi lakini vijana wanalalamika kwamba kuwekeza nia ipo lakini hatuna hela.
Hapana.
Anakwambia sina hela, yani anaona kama mtu anayewekeza ni mtu ambaye ana hela extra.
Hapana.
Yani ana hela fulani extra kapo kwa ajili ya uwekezaji.
Na ndio maana kuna mtu ashaye kukosa hela ya kula.
Hapana.
Basi hela ya kuwekeza pia unayo.
Unaweza ukaipata.
Hujaipa umuhimu.
Yes.
Hujaipa umuhimu.
Umuhimu. Nashukuru.
Umeelewa? Yaani kama vile ambavyo you are struggling kupata hela ya kula, kwa sababu ni muhimu, pambana upate fedha ya kuwekeza. Na ndio hiyo ninayosema kwamba downgrade your lifestyle.
Yes.
Yaani nimekupa mfano huyo rafiki yangu kwamba alikuwa analala kwenye godoro kaliweka chini, ila ni sacrifice ya kuweza kufikia malengo yake. Bwana, hata watu wanaoamini kwenye ushirikina lazima usacrifice mtoto wako, si ndio?
Kitu.
Hata Mungu kuchinja, si Waislamu tunachinja, sasa sacrifice. Yaani sacrifice ni kitu ambacho kipo, lazima usacrifice ili uweze kupata kitu kizuri.
Sawa sawa.
Yaani hakuna kitu kizuri kinachokuja kwa uwepesi, hakipo.
Ukitaka kupata flat tummy lazima usacrifice kuacha sukari, kuacha wanga, kuacha sijui ma junk food, mapiza, matamu sana.
Hapo sasa umekuja kwenye
Umeelewa? Una sacrifice. Umeelewa? Ukitaka kufaulu masomo wakati wenzio wamelala, we usome sana. Yaani huwezi tu ukapata sijui division 1 sijui nini hivi hivi bila sacrifice.
Uamke usiku. Ni kweli kabisa.
Haipo. Umeelewa? Ratiba ya Cristiano Ronaldo ni tofauti na mchezaji mpira mwingine, ndio maana tunamuona yuko pale.
Yes.
Si umenielewa? Kwa hiyo kila kitu ni lazima usacrifice.
Haya, sacrifice.
Sacrifice. Umeelewa? Mtu akwambia sina hela, lakini ana wanawake watatu anawaonga. Hana hela wewe. Si umenielewa? Huna hela unataka uvae sijui raba 60,000, raba 70,000, saa 150,000, anakwambia sina hela.
Saa laki na nusu. Hela. Wakati wewe basi hata saa sioni hapa.
Umeelewa? Mi saa sio mpenzi tu.
Upendi tu.
Sio mpenzi tu. Sio kama eti sijanunua kwa sababu ya ubaili sijui nini.
Upendi tu saa.
Kila mtu hujua ana vitu vyake vya kutumia hela. Yani mi saa sio sehemu yangu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ni sacrifice. Mimi kwenye nyumba yangu ambayo nilikuwa nimejenga, nilikaa muda mrefu hata paving hamna. Sio kama sina hela ya paving. That's sacrifice.
Kuna mahali unakuwa unapaona unaelekea.
Kuna mahali una focus. Umeelewa? Mi zamani nilikuwa siwaelewi, mtu asikia, yule ana hela lakini baili, nilikuwa simuelewi. Yaani sielewi.
Kitu kingine mkiombwaga hela nyie, muda wote una hela. Na wakati watu wanajua una hela.
Sina hela.
Lakini ukimwambia naomba basi hata na shida na laki.
Hauko kwenye bajeti zangu.
Ah, sina.
Si hauko sawa kwenye bajeti zangu.
Lakini na shida.
Sasa shida si yako. Sasa yani shida yako isije kwenye bajeti zangu mimi.
Dharura yangu sio yako.
Dharura yako sio ya kwangu mimi. Kwa hiyo yani wewe una dharura yako. Sijui umenielewa. Na kitu kikubwa ambacho watu wengi kinachotuumiza wa Afrika, black tax.
Nimekuelewa.
Tunaita black tax. Pata hela, kuna shangazi, kuna sijui mjomba, kuna mama mdogo, kuna mama mkubwa. Usipoweza kucontrol hizo, my dear, huwezi ukatoboa. Na kitu ambacho ni kibaya, ukianguka hakuna mtu yuko kwa ajili yako.
Ni kweli kabisa.
Umeelewa? Kwa hiyo tenga fedha ya kusaidia. Kama we ni mtu wa kusaidia, unaweza ukasema mimi bwana, kwa mwezi nitasaidia 200,000, 300,000, milioni shingapi, tenga. Umeelewa?
Iwepo kabisa.
Iwepo kwamba hili ni fungu la kusaidia.
Kwamba ili likiisha.
Ikiisha
Sina.
sina. Umeelewa? Huwezi ukasolve matatizo ya dunia. Wewe unadhani pale mtu kama Bakhresa ndugu zake wote wana maisha mazuri, wote.
Hapana. Sio kweli.
Mtu kama Mo unadhani ndugu zake wote wana maisha mazuri?
Hapana. Hapana.
Sikuna watu bwana, ukienda Muhimbili wanakosa hela za kulipia matibabu, si ndio? Kwa nini mtu kama Bakhresa akasema bwana wote mimi nawalipia tu? Umeelewa? Kwa hiyo saidia kwa kiasi chako ambacho unachoweza.
Yes.
Huwezi ukasolve matatizo ya dunia nzima. Na black tax ndio kitu ambacho wengi ambacho kinawaumiza.
Na.
Umeelewa? Kwa hiyo sifundishi uchoyo, lakini tusaidie pale ambapo tunaweza kusaidia.
All right. Alright, ladies and gentlemen, huyo ni Abbas Kimvuli. Alikuwa hapa ametufunza mambo mengi zaidi ya hata nilichomuitia. Nimuita aje atufundishe mambo ya hisa, nikashangaa tumedumbukia, tumeenda, tumeinuka, tumeibukia kwenye bond, tumeibukia kwenye elimu ya fedha. Lakini namshukuru sana sana Abasi. Ulikuwa mwaka gani ule? 2023. Kwa mwaka 2023 nakumbuka tulizungumza na Abasi. Ndio maana unatakiwa uangalie aina ya marafiki ulionao, unaongea nao nini, ukiwaambia kitu anakuambia nini hasa. Hasa akanambia tukutane. Tukutane. Unajua afu kitu na mtu kama Abasi inabidi uchapulike kwa sababu ni mtu ambaye unajua hana ujinga. Yaani ni mtu ambaye unajua hana ujinga kabisa. Yaani hawezi kukuambia kitu cha kijinga.
Kwa hiyo nikasema okay fine. Akasema mimi niko free. And I was like okay.
Mm.
Niko free, mimi niko utanambia. Nikamwambia bwana mimi hapo karibu hapo nani Mlimani hapa. Hamna shida. Hapo tu. Mimi nafika, mimi niko na muda wangu.
Mm.
Hicho tu kwanza kikanihit kwamba okay. Yaani huyu jamaa yani anaweza kaenda popote muda wowote na akafanya mambo yake. Haya, akanambia Irene, anzisha kitu chako bana. Anzisha kitu chako. Mbona unaweza? Anzisha kitu chako. Nikamwambia nitafanya. Kinyonge sana yani. Kinyonge sana, naangalia sasa, Mungu wangu.
Yeah.
Yani hapa naanzia wapi, natokea wapi?
Itakuwaje? Mm.
Yaani nikipiga hesabu niwekeze, nitoe huku niweke kwenye vikoba, nitoe huku niweke.
Mm.
Yani sioni hela
Mm. Ya kufanya.
ya kufanya, sioni.
Mm.
Akanambia fanya, lakini ule mwaka 2023 nikwambia basi ulipanda mbegu.
Mm. Mm.
Kila nikilala ni kama nakuona, basi nasema fanya kitu chako.
Mm. Mm. Sawa sawa.
Alafu nawaza, hey, hivi mimi kweli? Alafu nianze upya.
Mm.
Yaani nianze from scratch.
From scratch, yeah.
Nawaza nakipotezea, nawaza nakipotezea. Baadaye matatizo yakaingia. Baadaye nikasema hapana, naanza.
Mm. Mm.
Na haya ndo matunda ya ile advice.
Safi. Mimi ni muumini wa kuamini kwamba chochote unaweza ukakifanya,
Yeah.
na Mungu huwaga anafanikisha yale tunayoyatamani kwenye mioyo yetu. Ndio maana usitamani kitu kidogo, usiweke lengo dogo.
Kweli kabisa. Okay. Okay.
Yaani lengo lako linatakiwa liwe, hata ukimwambia mtu akuone kama chizi,
Yeah.
umeelewa? Lakini mimi ni mtu ambaye nimeona. Mimi wakati najenga, nilipofika hatua ya kupaua, niliambiwa gharama kama milioni 12 hivi. By that time sijui nitaipataje, lakini nilisema kwamba siwezi ku downgrade quality ninayoitaka, nitaipata hiyo hela. Huwezi amini, nikaanza kupata kazi ambazo ziliniwezesha kupaua. Kwa hiyo ukiwa na lengo, ukiwa unaliwaza liko ndani ya moyo, litafanikiwa.
Mungu analitizama.
Lazima tu atali, yani fanya kazi, sali, litatimia. Watu wengi huwaga tunaamini kwamba hichi kitu hakiwezekani. Yani wewe mwenyewe tayari ushajikatisha tamaa. Kama vile ukikimbizwa na simba na ukikimbizwa na mbwa ni vitu viwili tofauti. Ni vitu viwili tofauti.
Tofauti. Yeah.
Struggle zetu, mapambano yetu yanaishia pale ambapo malengo yetu tumeweka. Umeelewa? Ukiweka lengo la nitafute milioni 1 kwa mwaka, struggle zako zitakuwa za milioni 1 kwa mwaka.
Na ukipata hiyo una relax.
Una relax, sishafika.
Yeah.
Umeelewa?
Yeah.
Ukiweka struggle ya milioni 100 kwa mwaka, struggle yako itakuwa ni ya milioni 100.
Kwa mwaka.
Ndio ile unashangaa, huyu mbona anapata jana Strusi alikuwa na milioni 10, leo anasema hana hela jamani huyu. Lengo lake ni kubwa. Ile milioni 10 ni kama kuweka sukari kwenye bahari. Yaani kama vile unavyoona chumbani kwako, ukisema nitapasafisha kwa nusu saa, utapasafisha kwa nusu saa. Na ukisema nitapasafisha kwa masaa mawili, utapasafisha kwa masaa mawili. Kwa hiyo utasafisha kidogo, utachukua simu, utachati kidogo. Umeelewa? Utasafisha tena kidogo, si una masaa mawili. Lakini ukisema nina nusu saa, chap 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 chap. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho kinachoshindikana. Mimi nawaambiaga watu nauona ubilionea kwenye mbele yangu.
Kwa kweli wewe, I will be proud.
Sijui umenielewa? Yaani nauona ubilionea kwenye, yani kila nikiangalia mbele sioni sababu ambayo inanilimit mimi kuwa bilionea.
Nitatembea. Wacha wewe basi.
Yaani siioni.
Kwa hiyo na sisi marafiki zako tatu sawa.
Piga picha kabisa na mimi ili uweze kusema huu unamjua, ili watu wasije wakwambia una brag. Sijui umenielewa? Yani isije ikawa watu wakwambia bwana, yule na bwana wewe utamjua basi, unamjulia.
Utamjua baba.
Sijui umenielewa? Lakini mimi nauona kabisa ubilionea mbele yangu.
Yeah, sure.
Yaani sioni sababu.
Sure.
Umeelewa? Kwa sababu kila mwaka Naona kabisa hela zangu zikikua. Na uzuri ukishajua njia, watu wengi hatujui njia ya kuelekea utajiri.
Yeah. Njia.
Na washauri watu wasome The Richest Man in Babylon. Kile kitabu, yani mtu akiniuliza kitabu kimoja tu cha finance kipi nikisome?
Kitabu hicho.
The Richest Man in Babylon.
The Richest Man in Tajiri wa Babiloni.
Wa Babiloni.
Wapo watu hadi wametafsiri kwa Kiswahili.
Kwa Kiswahili wa Babiloni.
Tajiri wa Babiloni.
Yani kaelezea njia 7
Saba tu.
ukizifata, na mimi ndio ambayo ndo tunasema kama msaafu wangu kwenye uwekezaji. Ukizifata
You're good.
we ni tajiri.
Alright, ladies and gentlemen, jamani, huyu ni Abbas Kimvuli. Kila nikitaka kumaliza naona simalizi. Nikitaka kumaliza naona simalizi. Sasa naomba ni kushukuru sana wewe kwa muda wako kutizama kipindi hiki kwa siku ya leo. Nina uhakika kabisa ukichukua kitu kimoja tu alichozungumza Abasi ukasema mimi nakomaa nacho. Najua hatujafika mbali huu mwaka eh?
Yeah, kweli.
Hatujafika mbali, ndio kwanza tuko mwanzoni mwa February hapa.
Yeah.
Kwa hiyo ukisema unachukua kitu kimoja unakifanyia kazi katika vyote alivyozungumza hapa Abasi, mwaka ukiisha utakuwa mtu mwingine kabisa. Mi aliniambia neno hivi hivi anavyoongea taratibu tu, yaani kama vile amaanishi, kumbe anamaanisha. Anza kitu chako bana, unaweza mbona? Anza kitu chako. Ile sauti ikawa inajirudia.
Kweli.
Na leo hii na mimi nimeanzisha kakitu kangu kweli.
Yeah.
Umeona bana. Kwa hiyo ni kuchukua hatua, ukisikia chukua hatua, ukisikia chukua hatua.
Tua. Yeah.
Usisubiri kuona Abasi amekuwa bilionea na wewe ndo uanze. Mimi hata sitaki kuona, kwanza nataka nimfuate huko huko alipo.
Kabisa.
Kwa hiyo Abasi, karibu sana. Nakushukuru sana kwa muda wako.
Shukran.
Sasa ni muda wa kutaja social media handles zako ili wakufuatilie sasa waweze kwa sababu kila siku naonaga una post, afu sio vitu vya kijinga yani.
Sawa. Sawa. Yeah.
Vitu vya maana.
Vya maana.
Yani inabidi utulie. Ukiona Abasi amepost inabidi useme hii post unaisave for later, ili ukipata muda mzuri uende ukaisome kwa taratibu.
Unaisave for later. Unaisoma kwa taratibu. Yeah, mimi Instagram handle yangu ni uwekezaji katika hisa. Hiyo ndio Instagram handle yangu, uwekezaji katika hisa. Humo tunakuwa tunazungumzia mambo ya hisa kwa sana. Kwa ukitaka ujue kampuni gani inafanya vizuri. Tunafanyaga pia analysis ambazo nimezungumza hapa, huwa nazichambua na naziweka kule kwa ajili ya watu kuweza kusoma na kuweza kufata maarifa zaidi. Lakini pia namba yangu ya simu ni 0717 60 28 45. 0717 60 28 45. Kwa hiyo kwa watu ambao wangependa kupata consultation, private consultation, vikundi, mtu binafsi, taasisi, huwa tunafundisha pia. Yeah.
Alright, asante sana. Huyo alikuwa ni Abbas Kimvuli ambaye amekuja leo kutufundisha hapa kwenye jukwaa letu la Fix You. Nitajitahidi angalau kila mwezi niwe naleta kipindi kimoja cha elimu ya fedha au viwili. Kila mwezi kipindi kimoja au viwili kwa ajili ya fedha.
Yeah, ni muhimu.
Majina yangu mimi naitwa Irene Kamugisha. Unaweza kuconnect na mimi kwenye social media, Instagram natumia Irene kamugisha underscore, TikTok, Facebook, X natumia Irene Kamugisha. Kote huko napatikana. Unataka kujifunza nini? Njoo kwenye mitandao yangu ya kijamii, zungumza na mimi, alafu utakuja kwenye jukwaa letu hapa, utapata kile ambacho unatamani kukisikia. Mpaka hapo nakushukuru kwa muda wako. Tukutane tena kwenye episodi ijayo.